Zaudi Fataeli Maro ni mhandisi kwa taaluma, ni mkurugenzi wa maji na usafi wa mazingira pale EWURA makao makuu Dodoma, na tumekuweko hapa kuanzia tarehe 9 siku ya Jumatatu hadi leo tarehe 13 ya mwezi huu wa 11 tukifanya mafunzo kwa mamlaka 6 ambazo zinatokea katika kanda hii ya Ziwa. Mamlaka hizo ni Sengerema, Karagwe, Kasulu, Maganzo, Kishapu na Kibondo. Hizi mamlaka ni ambazo zinatoa huduma ya maji na usafi wa mazingira katika miji hiyo ambayo nimeitaja, lakini uendeshaji wake unatakiwa uwe endelevu. Na uendeshaji endelevu kama ambavyo umeainishwa katika sheria namba 5 ya mwaka 2019, sheria ya maji na usafi wa mazingira, ni kwamba ziendeshwe kibiashara. Kwa hiyo huduma ya maji na usafi wa mazingira inatolewa na mamlaka hizi za maji katika namna ya kibiashara, zinajiendesha kibiashara. Lengo la kuendesha kibiashara ni hizi kwamba huduma ziwe endelevu, kwa sababu serikali yetu imewekeza sana katika mamlaka hizi. Mamlaka hizi zote zinamilikiwa na serikali kwa 100%, na utaona basi kwamba kile ambacho kimewekezwa na serikali kiweze kuwa endelevu, basi ni mamlaka hizi kujiendesha kibiashara. Lengo la serikali, na iko kwenye sera, kwamba uendeshaji na matengenezo haya yalipiwe kwa wananchi kuchangia, lakini ule mtaji ambao serikali imewekeza kwa kweli ni mkubwa sana, na wananchi hawawezi kurejesha ule mtaji ambao serikali imewekeza. Kwa hiyo wananchi wanachoweza kumudu kurejesha ni yale matengenezo na uendeshaji, ikimaanisha kulipia umeme, mishahara, dawa za kutibu, na mambo mengine ambayo yapo ndani ya matengenezo kwa maana ya vipuri, lakini vile vile ni na uendeshaji. Sasa azma kubwa imekuwa ni kwamba ili huduma hizi ziweze kuwa endelevu na kuongeza idadi ya watu ambao wanakuwa na mabomba nyumbani, mamlaka za maji hizi inabidi zijiendeshe katika dhana hii ya kujiendesha kibiashara. Katika kuandaa mpango kazi huu au mpango huu wa kibiashara, mamlaka zinabidi zingatie gharama zao zote za uendeshaji, gharama halisi lakini pia gharama halali za uendeshaji katika shughuli zao za uendeshaji na shughuli zao za matengenezo, na kuainisha kazi zote ambazo wanazifanya katika kipindi cha miaka mitatu mitatu. Kwa maana mpango huu wa kibiashara wanaokwenda kuandaa sasa baada ya kuwa tumewapa mafunzo utakuwa ni wa miaka mitatu mitatu, na katika kila mwaka watakuwa wakiainisha kazi ambazo wanakwenda kuzifanya katika uendeshaji, lakini katika matengenezo, na sio kazi tu, pamoja na gharama zake. Na sisi tuna jukumu sasa la kupitia zile gharama kuhakikisha kwamba gharama zile ni halisi na gharama zile ni halali, ili hatimaye waweze kupata bei ambayo wataweza kumtoza mwananchi.
Ninaitwa Musa Zablon Malimi, ni meneja utawala na biashara, Mamlaka ya Maji Sengerema SEUWASA. Tija ya mafunzo ambayo tumeyapata kutoka EWURA ni kwamba kwanza tutakwenda kupata kuandaa business plan ambayo kwetu itatuwezesha kupata bei ya maji ambayo kwayo itakwenda kuwa ndio chanzo cha kuinua ama kuboresha huduma za maji katika mamlaka yetu. Kwa hiyo target kubwa ya mamlaka ni kutoa huduma safi na bora kwa wananchi na kwa bei ambayo ni reasonable ama affordable. Tumetoka hapa tukiwa na elimu thabiti ambayo imetuwezesha sisi kutupa uwezo mkubwa wa kuweza kutoa elimu kwa watu ambao wanatuzunguka kwenye eneo ambalo sisi tunayo mamlaka ya kutoa huduma hiyo, ili waweze kujiunganisha na huduma zetu, Ili wapate maji ambayo ni maji ambayo yanastahili kwa matumizi ya binadamu.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako, zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.